Ukisikia ubaya ubwela basi huu unazihirisha licha ya siku njema kabisa tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 ambao tukiwa tupo katika zoezi zima la Watanzania kuwachagua wenye viti pamoja na wajumbe wao. Hakikisha unachagua kiongozi sahihi arokuwa sahihi. Tupo ndani ya Benjamin Mkapa kama hivyo unavyoweza kuona, watu walizani muda huu kutakuwa kweupe kabisa, hakutokuwa na watu kutokana na zoezi la kupiga kura linavyoendelea, lakini hali kama hivyo ilivyo, na magari ya polisi yakipita mbalimbali kuimarisha usalama, watu mbalimbali na mashabiki mbalimbali wa Simba wakionekana katika mitaa hii ya Benjamin Mkapa kuja kushuhudia timu yao ya Simba hii leo wakitupa karata yao ya kwanza katika mashindano haya ya shirikisho dhidi ya Bravos, ambao Bravo hao wana historia kidogo hapa kuja Tanzania, wamecheza na hawakupata matokeo yoyote zaidi ya sare, lakini kule kwao waliweza kuvimba. Leo Simba ataanzaje? Leo kocha Fadlu ataanzaje? Hali ilivyo kama unavyoweza kuona, mashabiki wachache wachache wakijitokeza na wengi wakiwa wafanya biashara katika eneo hili la Benjamin Mkapa, wakiwa wanaekaeka biashara zao, wakionekana ndo muda huu wanafika majira haya, na watu mbalimbali wengine kama unavyoona watumia usafiri hususan chombo cha bodaboda kikiwa kinahusika na mageti ya Benjamin Mkapa. Hili ni geti namba D likiwa bado halijafunguliwa, wakisubiri muda, huenda tunasubiri zoezi la kupiga kura, huenda majira ya saa 4 saa 5 yakafunguliwa mageti haya. Lakini kama unaona kule mbele geti dogo, baada hapa D pembeni, wakiwa wanaingia wafanya usafi kwenda kuimarisha usafi wa mwisho mwisho, na hao wauza ice cream wa Azam wakiwa wanapita katika kujiongezea kipato na shughuli mbalimbali, wengine wafanya biashara kama unavyoweza kuwaona wakiwa wanapita kwa ajili ya kuimarisha biashara zao, wakiwasubiri watu wakitoka huko katika zoezi la kupiga kura majumbani kwao, kusogea hapa Benjamin Mkapa kuishabikia timu yao ya Simba dhidi ya Bravos. Sijui itakuwaje hiyo baadaye kama watapata matokeo au itakuwa kama ile ya watani wao. Siombei sana, lakini Simba wanaonekana wako vizuri. Hili ni eneo la upande wa pili la geti namba A ambao watu wengi sana wamejitokeza, hususan mashabiki wa Simba na wafanyabiashara ambao wanauza jezi za Simba wakiwa katika eneo hili wakipata chakula asubuhi hii, na wengine kama unavyoweza kuwaona wakiwa wanajongea taratibu kabisa kulifuata geti lao kwa ajili ya kufanya kuingia ndani kuishabikia, kutafuta energy. Lazima ule mradi upate nguvu ya kuishabikia timu yao. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na usisahau kutoka katika chaneli yako hii, utakuwa umeti.